Pamoja nasi tunaye Mama Mary Majaliwa, mke wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama, karibu Singida, naomba usimame wala upunge mikono, wana Singida wakuone. Lakini pia tunaye mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutoka wilaya ya Lindi, mke wa mwenyekiti wa chama chetu Mama Salma Kikwete. Karibu Singida, na naomba usimame wapungie mkono wana Singida. Lakini tunaye naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Ackson Tulia. Naibu Spika, tafadhali simama upunge mikono. Pamoja nasi mmemwona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Majaliwa Kassim Majaliwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali tunaomba usimame upunge mikono. Majaliwa oye! Waziri Mkuu oye! Aliniambia yeye mwenyeji sana hapa. Lakini tunaye makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama, tafadhali simama. Mama Samia oye! Akina mama oye! Lakini tunaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Comrade Japhet Philip Mangula. Mzee Mangula, wale waliogombea wanamuita mzee wa mafaili. Mzee, karibu sana. Mangula oye! Ndugu mwenyekiti, maadhimisho haya yalizinduliwa rasmi tarehe 31 mwezi wa kwanza na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, na kama ilivyoamriwa na kamati kuu, maadhimisho haya na kauli mbiu ya sasa kazi, kujenga chama na kujenga nchi yetu. Kauli mbiu hii toka maadhimisho haya yamezinduliwa imetekelezwa kwa vitendo na mikoa yote, wilaya zote, kata zote na matawi yote ya Chama cha Mapinduzi nchi nzima, kwa kufanya kazi za mikono za kujenga nchi na kujenga chama chetu. Lengo letu ni kuwahamasisha Watanzania wajenge utamaduni wa kufanya kazi na kuhakikisha kazi ndio inakuwa msingi wa maisha yao ya kila siku, katika kumuunga mkono Tingatinga rais wetu aliposema hapa kazi tu na chama chake mkono. CCM oye! Hapa kazi tu. Lakini katika mkoa wa Singida, ndugu mwenyekiti, pamoja na wanachama na viongozi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi aliingia mkoani Singida akashiriki kwenye shughuli mbalimbali za ujenzi wa chama na ujenzi wa taifa. Ameshiriki kwenye ujenzi wa madarasa, wa shule, wa vyoo vya shule na maeneo mengine ya zahanati. Lakini amekwenda kushiriki kwenye kilimo. Alikwenda kwenye shamba la mkulima wa mfano anayetumia ng'ombe na jembe la kukokotwa na ng'ombe katika kilimo. Ameonyesha kwa mfano na huo ni mfano mzuri. Wananchi na Watanzania na wana CCM wote, pengine ni vizuri tukaiga mfano huo. Lakini jana alikwenda kutembelea ndugu zetu wa Azabe, na kule amefanya kazi nzuri, amerudi hapa usiku. Lakini katika kazi ya kujenga chama, ndugu katibu mkuu alishiriki kupaka rangi jengo letu la Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nataka nikuhakikishie maadhimisho haya yametumika vizuri kuhakikisha watu wanachapa kazi na kwamba kazi ndiyo msingi. Lakini mwenyekiti, katika kumuunga mkono rais wetu, maadhimisho haya wana CCM na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi walikusanya michango mbalimbali. Badala ya kutumika kwa tafrija, wameamua kununua, kutengeneza madawati 1000 na leo utayakabidhi hapa baada ya hotuba yako. Madawati haya yatagawanywa kwenye halmashauri za mkoa wa Singida katika kuhakikisha watoto wetu hawakai chini. Na bila shaka UKAWA, kwa sababu wanapenda kuiga, waige na hili nalo, wachange madawati, wahakikishe wanafanya kazi badala ya kuendeleza propaganda na maneno yasiyokuwa na msingi. Uchaguzi umeisha, tumewashinda. Sasa waache maandamano, tujenge nchi yetu, tujenge taifa letu. Kwa hiyo mwenyekiti, pamoja na hilo, tumeingiza wanachama zaidi ya 30,414 kwenye mkoa wa Singida peke yake, kwenye wilaya mbalimbali, na hawa wamehamasika, wameamua kujiunga na chama chetu. Kwa hiyo mwenyekiti, karibu tena Singida. Nataka nimlete sasa katibu mkuu, lakini kabla katibu mkuu hajaja, niwaombe TOT walete wimbo maalumu wa kuadhimisha miaka 39 ya kuzaliwa kwa chama bora kabisa, chama kilichoaminiwa na Watanzania mwaka jana kikapewa kura nyingi. Nani kama CCM? Wao wanajua na dunia inajua kwamba ndio tulioshinda uchaguzi, na wala sio kwa goli la mkono. Toti, leta wimbo maalum sasa, na wimbo huo ukiisha tutamleta Comrade Abdulrahman Kinana. Atakuja hapa, atatoa maelezo maalumu ya maadhimisho haya, na yeye atamtambulisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye bila shaka atapata nafasi ya kutusalimia, na alafu atamkaribisha mwenyekiti kwa ajili ya hotuba. Maadhimisho haya yanaonekana moja kwa moja na Star Televisheni, TBC ya Taifa na Azam TV. Kwa hiyo Tanzania na dunia imehamia Singida, uwanja wa Namfua leo. Makofi kwa wana Singida. Toti, twende kazi. Tanzania One Theater, twende kazi.